Kesi ya uchochezi inayomkabili Mwanasheria Mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu imeendelea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo Julai 24, 2019, ambapo mdhamini wake Robert Katula ameieleza mahakama hiyo kuwa Lissu bado anaumwa. Mbali ya Lissu, washtakiwa wengine watatu katika kesi hiyo ni Simon Mkina, Jabir Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehbooh ambao wanakabiliwa na kesi ya uchochezi. Hayo yamebainishwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Silvia Mtando kudai kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na mshtakiwa Lissu hayupo mahakamani. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 22, 2019 kwa ajili ya kesi hiyo kutajwa. Katika kesi hiyo ambayo ilishafikia hatua ya kusikilizwa kwa upande wa mashahidi wa mashtaka, lakini ilishindikana kutokana na mshtakiwa wa nne ambaye ni Tundu Lissu kuwa nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Kwa pamoja katika kesi hiyo washtakiwa wanadaiwa kuwa Januari 12 hadi 14, 2016 jijini Dar es Salaam, kwa pamoja waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zikiwa zenye kichwa cha habari kisemacho "Machafuko yaja Zanzibar". Pia katika shtaka lingine washtakiwa hao wanadaiwa Januari 14, 2016 walichapisha habari hizo ili kuleta chuki kwa wananchi wa Zanzibar. Pia mshtakiwa Mehbooh anadaiwa kuwa Januari 13, 2016 katika jengo la Jamana lililopo manispaa ya Ilala alichapisha gazeti la Mawio lililokuwa na taarifa za uchochezi. Inadaiwa kuwa mshtakiwa huyo pia alichapisha gazeti hilo bila ya kuwasilisha hati ya sheria ya kiapo kwa msajili wa magazeti. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.